Tena mwanafamilia, karibu sana. Leo niko na story official Rose D kama kawaida kwamba kuna makubwa ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Hamisa Mobetto ametoa siri hii nzito aliyomdatisha nayo Aziz Ki. Huyu ni wangu wa maisha yangu yote. Bana, tuko na story ambayo inamhusisha mwanamitindo maarufu kutoka nchini Tanzania, mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye amezidi kuthibitisha kuwa ni mmoja wa mastaa wa kike wenye ushawishi mkubwa linapokuja suala la mitindo na mavazi. Katika mahojiano maalumu ambayo aliweza kufanya Hamisa Mobetto, Hamisa alieleza kwa kina kabisa namna anavyozingatia sana muonekano wake, hasa kupitia mambo ya mavazi, viatu, jambo ambalo lina nafasi kubwa sana katika maisha yake ya kila siku. Hamisa aliweza kusema kuwa amejitolea kwa kiasi kikubwa kifedha kuhakikisha anaonekana nadhifu kweli kweli na mwenye mvuto wa kipekee kila mara anapojitokeza hadharani. Alifichua kuwa ndani ya nyumba yake kuna chumba maalum kilichotengwa kwa ajili ya kuhifadhi mavazi na viatu vya aina mbalimbali. Chumba hicho ambacho ni kama ghala la mitindo kina kila aina ya mavazi, kuna kila aina ya viatu, tena mavazi ya kisasa, unaambiwa viatu vya bei ghali pamoja na dressing table ambayo Hamisa anaitumia kwa ajili ya kujipamba. Nipite na nukuu, anasema, najua watu wengi hufikiri ni kupenda kuonekana tu, lakini kwangu suala la kuvaa ni zaidi ya hilo. Ni sehemu ya maisha yangu, ni taswira ya kile ninachokiamini na ninachotaka watu wakione kwangu. Aliweza kusema mwanadada Hamisa Mobetto katika mahojiano yake maalumu ambayo aliweza kuyafanya. So kwa mujibu wa Hamisa, mapenzi yake kwa mitindo yalichangia kwa kiasi kikubwa kuvutia moyo wa mumewe Aziz Ki, ambaye pia ni mchezaji wa kimataifa anayesaka kabumbu ama anaisakata kabumbu katika klabu ya Wydad Casablanca, lakini pia aliwahi kulisakata kabumbu kunako klabu ya Dar es Salaam Young African nchini Tanzania. Na alisema kuwa moja ya vitu ambavyo Aziz Ki alivutiwa navyo kweli ni namna anavyokuwa na umakini kwenye mambo ya mavazi, kila mara akiwa amependeza na kuonekana tofauti tofauti. Anasema kila mwanamke anapaswa kujijali, si kwa ajili ya wanaume pekee, bali kwa kujithamini na kujiweka katika hali bora ya kujiamini. Mimi mavazi ni sehemu ya ujasiri wangu. Hata mume wangu anapenda sana anaponiona nimevaa vizuri, inamfurahisha mno. Aliweza kuongeza hayo maneno mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini pia aliweza kufichua kuwa hata akiwa na msongamano wa majukumu hujitahidi basi kila siku kuhakikisha anaonekana na kujisikia vizuri kupitia mavazi yake. Anaamini kuwa mrembo halisi huanza na namna anavyojiwasilisha, hususan kwa kujipamba kwa usafi na mitindo ya kipekee. Hamisa pia alieleza kuwa licha ya kuwa na mavazi mengi ambayo wakati mwingine husahau hata kama aliwahi kuyavaa, bado anaendelea kununua mavazi mapya. Hii ni kwa sababu kila tukio kwake linahitaji muonekano tofauti na muonekano maalumu kabisa, jambo ambalo linamfanya kuwa mbunifu na wa kipekee katika ulimwengu wa mitindo. Anasema mume wangu anapenda sana ninapojipendezesha na mara nyingi huniambia kuwa hilo ndilo linalomvutia kwangu. Najua kuna wengine wengi wanaovaa vizuri, lakini mimi hujitahidi kuwa tofauti. Ndivyo nilivyojijengea jina. Aliweza kusema mwanadada Hamisa Mobetto, mama wa watoto wawili, tena kwa kujiamini kweli kweli. Hamisa Mobetto, utakumbuka mtazamaji wa Bio Media, ni miongoni mwa wanawake wachache Afrika Mashariki ambao walibobea katika urembo na mitindo na wanaoendeleza majina yao si tu kwa uwezo wa kisanaa bali pia kwa muonekano nadhifu na maisha. Anaendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi wanaotamani kujithamini na kujiongeza kupitia mitindo. Huyu ni Hamisa Mobetto, mama wa watoto wawili, ambaye hata kila ambaye anatufuatilia kama Bio Media ninaamini kabisa unamfahamu na namna ambavyo ameendelea kujiweka poa sana katika masuala mazima ya mitindo, kuendelea kuwa mbunifu kila itopo leo ili kuendelea kuvutia watu wengi, lakini kuendelea kuwa ambassador wa vitu vingi ambavyo anavifanya nchini Tanzania. Hatuna la ziada. Hivyo jua tu kwamba kile ambacho kimemvutia pia Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto mpaka kuamua kufunga naye ndoa ni namna ambavyo anajiweka, namna ambavyo anavaa, anapendeza, kila siku anaonekana wa tofauti. Hiyo ndo siri kubwa ambayo ilimfanya Aziz Ki basi aweze kudata kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Unalipi la ziada la kuzungumza nasi kuhusiana na siri hii nzito ambayo tumeweza kuambiwa kwamba nini ambacho kiliweza kumteka bwana mkubwa Aziz Ki mpaka kufunga ndoa na Hamisa Mobetto?
Basi achilia komenti yako kunako comment section and then tuweze kupita nayo kwa uzuri kabisa kuangazia ulikuwa na yapi ya kuzungumza nasi katika channel ya Biomedia katika story hii ya mwanadada Hamisa Mobetto na siri nzito kwa ajili ya mume wake. Alimpendea kitu gani? Nini hasa ambacho kinamvutia kwake? Mimi na official Rose D, hii ni Biomedia. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kila siku kwa ajili ya kupata update mbalimbali.